بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa Rabiu Thani mwaka wa 1442, katika darsa ya kitabu Akhlaq Hamalat al-Quran للإمام الآجري رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na باب أخلاق المقرئ إذا جلس يقرئ ويلقن لله عز وجل ماذا ينبغي له أن يتخلق. Kifupi, tabia na akhlaq nzuri ambazo atakikana ajipambe nazo mwalimu wa Qur'an. Qala rahimahullah ta'ala: أخبرنا أبو عبد الله أحمد بن الحسن بن عبد الجبار الصوفي قال حدثنا محمد بن بكار قال حدثنا عنبسة بن عبد الواحد عن عمرو بن عامر البجلي قال قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه: تعلموا العلم وتعلموا للعلم السكينة. عفوا، قال حدثنا الفريابي. بارك الله فيكم. طيب إن شاء الله. العفو. قال رحمه الله تعالى: حدثنا الفريابي قال حدثنا محمد ابن الحسن البلخي قال أخبرنا عبد الله بن المبارك قال أخبرنا سفيان عن سليمان عن الأعمش عن إبراهيم عن عبيدة عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: اقرأ علي. فقلت: أقرأ عليك وعليك أنزل. قال: أحب أن أسمعه من غيري. قال: فافتتحت سورة النساء، فلما بلغت فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. قال: فرأيت عينيه تذرفان، فقال لي: حسبك. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu asema Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia, iqra alayya, nisomee Qur'an, nitakusikia ukisoma Qur'an. Faqultu, Ibn Mas'ud akasema nikamwambia, aqra alayka wa alayka unzil, nikusomee wewe Qur'ani na Qur'ani umeteremshiwa wewe. Sababu Qur'an ameteremshiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa yeye ndiyo atakuwa aijua zaidi na anayejua kuisoma vizuri zaidi kuliko mtu yeyote mwingine. Almuhim, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, uhibbu an asma'ahu min ghairi. Jazakallahu khair. Uhibbu an asma'ahu min ghairi, napendelea nisikie hii Qur'an ikisoma kwa mwingine. Fihi أن التدبر مطلوب من العبد في حال تلاوته للقرآن، وأيضا حال سماعه للتلاوة من غيره، كما دل عليه هذا الحديث.
فيه أن التدبر مطلوب من العبد في حال تلاوته للقرآن وأيضا حال سماعه للتلاوة من غيره كما دل عليه هذا الحديث. Hapa kuna faida kuwa kuizingatia Qur'an ni jambo linalotakwa kwa mja anapoisoma yeye Qur'ani mwenyewe, kadhalika anapokuwa ni msikilizaji wa ile Qur'an atakikana aizingatie ile Qur'an. Na tulitaja jana faida aliyotaja Sheikh Abdul Razzaq kutoka kwa Imam Ibn Hajar kuwa yule msikilizaji ana istiadadi kubwa zaidi ya kuizingatia Qur'ani kuliko anaisoma. Ni bimaana ana nafasi nzuri ya kuizingatia Qur'an. Kwa nini? Kwa sababu msomaji Qur'an ameshughulishwa na mambo kadhaa. Ikiwa asoma kwa hifadhi yake, akili yake itakuwa imeshughulishwa na kufikiria ni aya gani atakazisoma ili asikosee. Kisha wakati huo huo afikiria ahkam tajwid asome sawa sawa, makharijul huruf asome sawa sawa. Ama msikilizaji wasikiliza tu peke yake. Kwa hiyo yule msikilizaji kuna uwezekano akaizingatia Qur'ani zaidi kuliko msomaji, pamoja na kwa wote wawili utakikana waizingatie Qur'ani inaposomwa. Qala faftatahtu surata an-nisa, nikafunguza na kuanza suratu an-nisa mwanzo. Falamma balaghtu fakayfa idha ji'na min kulli ummatin bishahid waji'na bika ala haula'i shahida. Sababu kila mtume kwa umma wake ni shahidi, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni shahidi juu ya huu umma. Qala fara'aytu 'aynayhi tadhrifani faqala li hasbuk. فكان النبي صلى الله عليه وسلم ينصت لقراءته، وكان لهذا الإنصات وقع عليه، فكانت عيناه صلى الله عليه وسلم تذرفان. Mtume sallam alikuwa akimsikiliza kwa makini sana, na huku kumsikiliza kwake kukaleta athari. Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa macho yake yatokwa na machozi kwa kumsikiliza Ibn Mas'ud akisoma aya hizi za sura An-Nisa. Akamwambia hasbuk, hapo ulipofika tosha, tosha hapo ulipofika, usiendelee. Ibn Mas'ud akimtizama Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona macho yake yatokwa na machozi. Na hivi ndivyo inavyokuwa ikiwa mtu ataisoma Qur'an kwa kuizingatia kwa namna yote nyingine, namna yote ile, yani ukisoma aya zinazozungumzia adhabu ya Allah au aya zinazozungumzia pepo ya Allah, yoyote katika hizo zina athari kubwa sana katika nafsi. Wakati mwingine aweza kuwa mtu si Muislamu, lakini akasikia haya maneno naye akamwathiri, kama alivyoathirika Jubair ibn Mut'im kabla ya kuingia katika Uislamu. Sahaba alikwenda Madina, alipofika kule Mtume sallam aswalisha salatu al-maghrib, akamsikia akisoma sura at-Tur, akafika katika aya am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqu as-samawati wal arda bal la yuqinun. Asema kada qalbi an yatira baina jambayhi, kwa raha niliyoisikia kwa yale maneno moyo wangu ulikaribia kuruka baina ya mbavu zangu mbili. Na huyu hajasilimu bado, alikuwa hajasilimu, ndio ikawa sababu ya yeye kusilimu. So, pale ndio mwanzo Uislamu ukaingia katika moyo wangu. Na wangapi na wangapi katika wale ambao waliathirika kwa kusikia maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa ni sababu ya wao kupata hidayah. Kwa Qur'ani ina athari. Sasa ikiwa kwa huyu ambaye hajasilimu ameathirika kwa kuwa amezingatia yale yanayosomwa, kif bil muslim, muslim min babi aula, kuwa akizingatia kile kinachosomwa ni sababu ya kuleta athar katika moyo wake. Na hatari iliyoko ni kuwa iwe hizi aya za Qur'ani zasomwa, wazisoma, lakini hazikuathiri chochote. Bimaana hauathiriki na kisomo cha Qur'an. Alhamdulillah. Na wewe ukisoma Qur'ani pia huathiriki, hata habari huna. Hapa yataka mtu imma haelewi kile anachokisoma, na pia tusema kuwa hata kama haelewi Qur'ani na athar shekh. Yawezekana kuwa mtu haelewi na akaathirika ikiwa atasikiliza kwa makini, utakuta kuwa yale maneno ya muathiri, subhanallah, ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna yule ambaye atasikia miaka kwa miaka, hata siku moja chozi alidondoki kwenye jicho lake, hata habari hana, na wala hili halimtatizi, sio ati lamtatiza, hata habari hana, hata kuwa haoni kama mimi labda mbona moyo wangu ni mgumu kiasi cha kuwa chozi halinitoki kwa maneno ya Allah mazito haya yanayosomwa. Ama muona kuwa yule anayetokwa na machozi ni dhaifu. Alikuwa akilia sana Umar radhiyallahu anhu arda, na alikuwa shadid ala alhaq, bali masahaba walikuwa wakiathirika kusoma Qur'an. Wamuonaje Abu Bakr as-Siddiq? Muru Aba Bakr falyusalli bin-nas. Mtume sana anasema amrisheni Abu Bakr asali au asalishe watu. Kaambiwa inna Aba Bakr rajulun raqiq, ni mtu laini sana. Idha qaraa al-Qur'an lam yakad yusma', akianza kuisoma Qur'an hulia takriban hasikiliki asoma nini. Yani hili sio jambo ambalo linatokea mara moja moja, ni kawaida yake. Akisoma Qur'an hujiwa na kilio akawa hasikiliki kule nyuma yosoma nini takriban. Sasa namna gani walikuwa wakiathirika? Sababu nyoyo zao zilikuwa safi, nyoyo zao zilikuwa katika tahara, walikuwa waelewa kile wanachokisoma, kikawa ni sababu kubwa ya kuwaathiri radhiyallahu anhum. Qala rahimahullah, قال محمد بن حسين الآجري رحمه الله تعالى: وأحب لمن كان يقرأ ألا يدرس عليه وقت الدرس إلا واحد. Napendelea ikiwa yosomesha, yani asisome kwake yeye isipokuwa mtu mmoja, bimaana asomeshe mmoja baada ya mwingine. Na hii yabidi yule mwalimu asiwe na wanafunzi wengi, awe na wanafunzi wachache ambao yuwaweza kuwapa kila mmoja wakati wake wa kutosha. Jambo la ajabu, asije mtu akaona anashambulia, lakini kuna tahfidh nyingine si kwa dharura. Kuna masala ya dharura mengine, pengine labda watu waishi mali, mwalimu wa Qur'an ni huyo huyo mmoja, mwalimu wa Qur'an ni yeye. Kwa hivyo waweza kuja watu 100 watakusoma kwake Qur'an, atafanyaje? Kuna njia patahitaji. Lakini tuzungumzia madaris zimefunguliwa kwa jina la kuwa tumefungua tahfidhul Qur'an, leteni watoto wenu, tuna walimu hapa. Mwalimu mmoja asikiliza watoto 20. Hii inataja akali takdira, watoto 20. Mpe nafasi ya mwalimu, atampa saa ngapi yule mtoto nafasi yake ya kumsomesha na kumsikiliza? Saa ngapi? Ikiwa kila mtoto mmoja afanya murajaa juzuu 2 tuseme kwa mfano, basi tushukishe tusome juzuu moja murajaa hiyo, na ana hifadh jadidi ile mpya, hifadhi kila siku labda nusu safha ama safha, hifadhi safha. Na pia ana kitu chaitwa juzu dars, ile darsa anayosoma ile juzuu lazima isome kila siku. Haya, zigawanye sasa. Watoto 20 juzuu zitakuwa ngapi za muraja? 20. Kila juzuu moja yule mwanafunzi anayosoma si chini ya dakika ngapi? 20. Ukimwambia 15 itakwenda mbio sana. Dakika 20. Dakika 20 mara 20 ngapi hizo? Dakika 400, sio? Masaa mangapi yamhitaji yule mwalimu awe na tarkizi ya kusikiliza wote wale muraja? Bado hajasikiliza juzu dars. Kwa hivyo kila mtoto mmoja takriban aqal shay ahitaji nusu saa, yani kwa takdiri ya chini kabisa, lakini zaidi ya hapo. Ikiwa iwahitajia nusu saa kila mtoto mmoja, wakiwa watoto 20, hizo nusu saa ngapi hizo? 20, ambao masaa ngapi? 10. Mwalimu gani akaa chini watoto akae nao masaa 10 watoto wasomeshe? Wapi?
Mnaona wapi? Sasa kitu ambacho pengine labda natoa nasaha, ittaqullaha fi auladi almuslimin. Nyinyi mnaofungua mkaita tahfidhi, sizungumzii mahali pa dharura, narudia tena, kuna sehemu hakuna walimu wa Qur'an, ni hao tu wamejitolea wasomesha, jazakumullahu khair. Mimi nazungumzia wale ambao wamefungua madaris, wana uwezo wa kuweka walimu zaidi ya mmoja, lakini wakampa mwalimu mmoja watoto 20. Kisha mkamlaumu yule mwalimu, sema yule mwalimu bwana afanye kazi yake vizuri. Afanye kazi yake vizuri vipi? Umembandika watoto 30 wewe, mwalimu mmoja juzuu 30, hiyo Qur'ani nzima yataka alfajiri mpaka Isha ndio amalize hao watoto. Alfajiri akimaliza kuswalisha au kuswali, akae msikitini pale kama ni imamu mpaka Isha ndio amalize watoto 30, kila mmoja juzuu moja. Hiyo ni murajaa peke yake, bado hajasikiza juzu darsa, hajasikiza darsa ya siku hiyo. Kwa hiyo wale wanaosimamia madaris wanao uwezo, yalla yalla yalla, watoto wakiwa wengi kwa mwalimu mmoja wasipite 10. Tena ni wengi hao watoto, wawe 7, 6, 7 mpaka 10 tuseme tosha, ili kila mmoja katika wale watoto apewe haki yake. Ndio hapa Imam al-Ajurri akizungumza mfumo huu wa kusomesha kila mtoto peke yake ni mpaka yule mwalimu apewe watoto wachache, asipewe bandiko watoto wengi alafu awape muda gani awape, kisha mtakuja kumnyoshea vidole yule mwalimu. Na pengine mwalimu atoe iktirah kuwa kwa nini msiandike mwalimu mwingine anisaidie, jamaa waseme wewe waweza. Wala yakunu thanin ma'ahu, kwa hivyo anapomsomesha yule mmoja asiwe na mwenzake, fahuwa anfa'u liljami'. قال الشيخ عبد الرزاق فبعضهم ربما استمع وقت الدرس إلى اثنين معا أو ثلاثة. Na hii iko hata huku kwetu. Da, hii kali. Mimi nimeona mwalimu aketi alafu apanga watoto watatu, moja mbili tatu, kisha wote wasoma wakati mmoja, kisha huyu asoma juzu nyingine, huyu nyingine, huyu nyingine. Mwalimu mashallah yuko pale, eti awasikiliza watu wangapi? Watatu. Si twadanganyana jamaa hapa sasa, wadanganya wale watoto. Utajuaje huyu amekosea, huyu amepata, amekosea, na huyu asoma juzu nyingine, huyu nyingine, huyu nyingine, hawasomi juzu moja. Na mwalimu yuko pale hivi wasikiliza, soma wewe, soma na wewe, soma na wewe, jamaa wasoma. Tahfidh nyingi zafanya hivyo, sio? Soma hivyo. Kwa nini? Turudi pale pale, kwa sababu idadi ya watoto wanaopewa mwalimu ni nyingi. Yule mwalimu huwezi kumlaumu kila wakati mtanyosha vidole kwa walimu. Pia ile idara inayosimamia marakiz kama hii, je, yashughulikia jambo hili? Mwalimu asikiliza watoto watatu kwa mfululizo, kwa sababu akiangalia watoto wako 30, saa ngapi nitamaliza mimi kuwasikiliza mmoja mmoja? Saa ngapi atamaliza? Kwa hivyo wasoma watatu watatu. Watatu watatu wakiwa 30, maana yake ni watoto 10 tu. Amewafanya 30 wawe 10. Sababu akimaliza watatu enda watatu wengine, watatu wengine, mara 10 ashamaliza. Hapa azungumza hivyo. Sheikh Abdurrazzaq yashangaa, sijui akija huko kwetu Kenya atasema nini. Asema فبعضهم ربما استمع وقت الدرس إلى اثنين معا أو ثلاثة ويصوب من أخطأ منهم ويعدون هذا مهارة وفطنة أو ويعدون هذا مهارة وفطنة. Na wahesabu ili jambo ni mahara, yani jamaa mahiri sana. Yule jamaa mwisho aweza sikiza watatu yule fululizo, mwalimu fulani masha na upiti mrongo, kadhab, usitudanganye. Allah subhanahu wa ta'ala, ma ja'ala Allahu lirajulin min qalbayni fi jawfi, hakuna aliye na nyoyo mbili katika moyo wake. Tuseme huyu amekosea yuamkosoa, na huyu huku yuwakosea, atajuaje? Na yeye wazungumza huko, ama naipata na hiyo huko nyuma pia rekebisha, na napata saa ngapi? Mbona mwadanganya tu watu? Haiwezekani. Suluhisho ni kuwa ikiwa ile sehemu ya tahfidh watu wataka kuiboresha, wapunguze, waongeze idadi ya walimu na wapunguze idadi ya wanafunzi wanaosoma kwa mwalimu mmoja. Na hiyo haimaanishi kwa watoto wafukuzwe, la, na watu wasaidie. Ikiwa watoto ni 7, basi waambie wale wazazi, sikilizeni, hapa mtapewa elimu ambayo ina quality nzuri, Lakini mtamlipa yule mwalimu sawa sawa, ikiwa ni hilo ndio sababu. Kwa hivyo ile idara iwekwe kwa yule mwalimu awe mshahara wake wapewa vile vile vizuri, na wale watoto wasome vizuri. Hata kama hata huku kwetu pia kuna shule aina mbili. Kuna shule za elimu bora na kuna shule za bora elimu. Sio umeelewa? Kuna elimu bora na bora elimu. Sasa ukitaka elimu bora huo waenda watu 10, watu 5, 7, lakini mwambie yualipa pesa ngapi pale. Utakuta kuwa atoa pesa nyingi, lakini ajua natoa pesa nyingi mimi kwa sababu ile elimu iliyoko pale ni elimu bora. Umeelewa? Na kuna wengine darasani wako bora elimu, mwalimu mmoja watoto 50, billahi alik, hata akimaki wasinzia kila siku kwenye mtihani. Waja kumkuta mtoto amekosa, ambiwa mpata, na aliyepata ambiwa nkosa. Wewe watarajia watoto 50 ama kisa ngapi hiyo karatasi zote hizo? Sasa ukiangalia zile shule ambazo zatoa elimu bora, kwa mfano tukizungumzia upande wa secular, utakuta ni watu wana nidhamu zao, si kujijazia jazia tu, klasi kimejaa kwa nuka jasho, yani tabu. Ndo ile bora elimu. Bora tu wewe unsoma tuandikiwe kwa au amfika class 8 tu, amfika form 4, bora elimu. Kuna wenzake kule wameketi kwenye elimu bora, lakini sasa elimu bora yataka uwezo. Hivyo hivyo kuna bora kuhifadhi na kuhifadhi bora. Ukitaka bora kuhifadhi, ziko sehemu za bora kuhifadhi. Bora na hifadhi tu, hapo shahada kubwa, hana lolote kichwani. Akirudi nyumbani hifadhi, mnasahau, kumbe ni kwa sababu ile system iliyotumika kule nyuma. Lakini hifadhi bora ni ipi? Ni hii ambayo itawekwa na mpangilio kama alivyotaja Imam al-Ajurri rahimahullahu ta'ala. Haya mambo ameyazungumza maulama huko nyuma na kuwaelekeza watu. Qala rahimahullah, wa amma at-talqin fala ba'sa an yulqina al-jamaa. Ama katika talqin haina neno kulakinisha kikundi cha watu. Maana kama sasa hivi nataka kufanya talqini na hapa kuna wanafunzi wamekaa, mimi nasema au nasoma na wale wanafunzi wafanya nini? Waitikia. Hiyo talqini haina neno. Kwa talqini unaweza kufanya, lakini wakati wa kusikiliza hifadhi huwezi kuweka watu watatu na ziada wakawa soma wote kwa pamoja. Sheikh Abdul Razzaq asema hapa, ومقصوده بالتلقين أي أنه إذا كان أمامه مجموعة ولا سيما الصغار فإنه يقرأ مرة ثم يقرؤون جماعة معه. Yani makusudi hapa talqin ni kuwa ikiwa yeye yuko mbele yake, amekaa mwalimu na mbele yake kuna kikundi cha wanafunzi haswa wadogo, yeye atasoma mara moja na wao watasoma kwa pamoja kumuitikia kila alichokisoma. Thumma yaqra'u thaniya ويكرر معهم حتى يطمئن إلى أنهم ضبطوا الآيات مع إتقان الأداء والمخارج ونحو ذلك. Atakariri ile aya wewe mpaka awe moyo wake umetulizana kuwa washajua kuisoma ile aya na kiahkam tajwid pia wamedhibiti, ndio aende kwenye aya inayofuata. Hii ni njia ambayo yatumika pia, na hii ni njia yatumika haswa ikiwa mwalimu chini yake kuna wanafunzi wengi, lakini ikija wakati wa kusikiliza ya mtihani. Qala rahimahullahu ta'ala: وينبغي لمن قرئ عليه القرآن فأخطأ فيه القارئ أو غلط أن لا يعنفه وأن يرفق به ولا يجفو عليه ويصبر عليه، فإني لا آمن أن يجفو عليه فينفر عنه. Na haya ni mengine. Haya maneno mwana machache, lakini haya maneno lau kama utaeleza na mifano ni marefu sana, haswa hapa kwetu. Asema yampasa yule anayesomewa Qur'ani akakosea yule msomaji, mwanafunzi amekosea, asitumie ususuavu na ukali, akawa mkali sana juu yake, akamzogoma yule mtoto na pengine labda na fimbo juu na nini, na si kawaida yake, pengine labda yule mtoto si mtoto wa machezo. Hapa tuzungumzie wale makurutu. Kuna watu makurutu Haifadhi tu, kichwa ngumu sana. Si kuwa hawezi, waweza, lakini kusudi asumbua tu. Yule atapewa nafasi yake nyingine. Hapa tuzungumza mtu amekosea tu, awe mpole na yeye, asiwe msusuavu, asubiri. Asema kwani mimi siaminishi kuwa akiwa msusuavu dhidi ya yule mwanafunzi awe atamfukuza, pengine asisome tena. Sasa kuna waalimu huku kwetu kwenye tahfidha hizi za boarding hizi, mwanafunzi akikosea atiwa ndani ya gunia, gunia la viazi, wallahi alazim yafanyika, kisha yuwamtandika sasa yule mtoto. Nafikiri mwakumbuka kama miaka kadhaa ilitolewa article ya walimu wa Qur'an walioua watoto. Watoto wamekufa kwa athari ya kupigwa kwa baadhi ya walimu wa Qur'an. Mimi nilisoma article, nakumbuka kwenye gazeti hivi. Sasa huu mtoto amefanya nini hata atiwe ndani ya gunia, kisha uzuie lile gunia, yani haoni, kisha wewe ushike fimbo uchape nyoka yule? Kwa nini umfanyie hivi mtoto? Ama hayafanywi? Yafanywa. Mwalimu amekaa pale mbele, mtoto akikosea ampiga kofi bwana la uso, na haifai kupiga uso. Sasa wewe mwalimu aina gani wewe kusoma hadithi hiyo? Ampiga kofi la mimi najua kijana mmoja mpigwa kofi la sikio mpaka atoa damu kwa masikioni. Nani mwalimu? Kwani wewe mwalimu hukosei wewe? Alafu kuna njia za kumwadhibu yule mtoto basi namna hii kwa ukatili. Kisha pengine yule mtoto yasoma ile aya yuwakosea hapo, fa bima rahmatin min Allah linta lahum, yasoma hapo sasa, na ndio yapigwa kofi hapo kisawa sawa, amekosea hapo. Sasa wewe mwalimu waifanyia kazi hii aya? Kuna vituko vyafanywa wallahi. Kuna watu subhanallah, kuna ikhwa wampeleka watoto wao tahfidh, adhabu ile mtoto. Haya yote ninao mifano ninaopatia nayajua watu wamfanyiwa, yaikuwa ndoo ya maji bwana, kisha yule mtoto yuazamishwa bwana, si ankosea, kichwa chake chatiwa ndani ya maji bu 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 bu, kisha chatolewa, kisha ingizwa tena na maji. Jamaa, hii mmepata wapi? Na huku kwengine makhurafi, ukisoma juzu amma ukifika iqra wachap iqra iqra bismi rabbika la. Kwa nini? Mtume mbano mbavu bwana, wewe utakaopita tu hivi hivi. Hajafanya chochote yule mtoto, asomewa suratul Alaq kila aya fimbo. Nasallallahu alaihi. Kwa hivyo masahaba alikuwa Mtume sallam akiti na fimbo, mimi nilibanwa hapa yuachapa, sio? Mmeyatoa wapi haya mambo? Wengi katika walimu wao ni sababu ya kuwafukuza watoto katika kuhifadhi Qur'an kwa sababu ya uslubu huu wa ukatili wanaokuwa nao. Haifai. Kuna njia za kutumia, hata ikifikia kumwadhibu yule mtoto basi kumwadabisha tu, ajue lile lilofanya ni kosa, si kumtia athari maisha yake akawa hakusahau, ikawa yukuchukia au ukawa wewe ni sababu. Kuna mzee mmoja namjua, si Muislamu, wallahi namjua si Muislamu, lakini jina la babake Muislamu. Sasa siku moja nikamwambia, mbona wewe waitwa hivi na babako waitwa hivi? Kama tuseme aitwa John Hasani, mvipi? Asema sisi Waislamu, familia yetu Waislamu, ni baba zake nani. Kwa nini wewe uko hivi? Asema ni kwenda madrasa mimi nilivyokuwa mdogo nikachapwa kweli kweli, nikakimbia nikasoma skuli ya missionary. Mtu mzima akawa Mkristo mpaka leo, si Muislamu. Nazungumzia jambo, yuko hai sasa hivi tuzungumze, namjua. Ananiambia wallahi nilichapwa kweli kweli madrasa nikakimbia bwana. Angalia, huu mwalimu amekuwa sababu ya mtu kuwa kafiri, kafiri haswa, kutoka katika Uislamu, sababu yeye. Sasa mtoto mdogo umemfukuza wewe. Na haya ukieleza ni mengi, ni mengi, na walimu wakati mwingine utawaambia, kisha watakusikiliza, kisha watarudi pale pale, alafu ndio watakuja kusema yule bwana atushambulia kweli kweli yule.
Makosa mwafanya, makosa mwafanya, msifanye hivyo. Kwani yule mtoto akipata, ukimpa peremende kwa mfano, yule jifanya kichwa kigumu, hakupata peremende, kesho afikiri atasoma vizuri? Mfano yani usulubu kama huo. Ama haifai watoto wape peremende. Sema hivyo, pe peremende. Hebu uambie kitu kimoja. Unaona kule Saudia, siwaambii nyinyi kama Wasaudi, nawaambia tu mfano, tahfidhi bure. Sisemi huku kwetu kama kule, tahfidhi bure, sababu wale walimu wasimamiwa na serikali, sio? Alafu kila wiki kuna siku mbili za kuganyizwa peremende. Wallahi alazim. Mimi nimekwenda pia kule Riyadh, nikazunguka nikaangalia tahfidhi zile zinazofundishwa. Mmoja anaeleza, mtoto wake asoma kwenye tahfidhi. Laja gari hivi la kusukuma lile kama troli limejazwa kila aina ya chokoleti pale ndani. Ruhusa mtoto simama, chukua kama mbili ama tatu utakayochukua. Ile mtoto achukua. Kwani siku hiyo watoto ukosa? Usimpeleke mwanayo uko uone atakapokupigia kelele huko nyumbani. Wanikosesha bwana. Alafu ikifika mwisho wa wiki sasa wafanye muraja zile juzuu zote za nyuma zile. Kwa hivyo wapelekwa kuanzia asubuhi. Alfajiri wakimaliza waingia darasani. Husoma we mpaka dhuhuri. Kisha wakishaswalia dhuhuri na wazazi wao waje pale. Kisha wapikiwa mandi. Kila wiki hiyo. Mtu atasema sasa hiyo bwana nitendekeza. La, ikiwa kwa mfano mimi sikusema hapa kwa hivyo, na wapa tu mfano, angalieni watu waamiliana vipi na watoto wanaohifadhi Qur'an. Kwani hawahifadhi? Bali nyi hukaa mkanunua CD ya hao hao waliolelewa huko, mkawasikia wasoma kwa soma vizuri kweli kweli, alilelewa na mandi huyo ndio soma vizuri. Wale wa makonde hapo wasoma kama wakohoa. Nini kazi kutafuta mashindano ya Qur'ani tu kila mahali. Ndio mlivolelewa nyinyi. Walelewa watoto kazi yao kutafuta mashindano tu. Mashindano wapi pale? Mashindano wapi pale? Ndio walivolelewa hivyo. Wenzao wankula mandi na machokleti na nini, wakifika kisoma CD wanunua mwenyewe. Kumbe ulikuwa na yeye muhifadhi, wewe ukiwa huku na yeye uko kule. Alihifadhi ama kuhifadhi? Alihifadhi. Sisemi basi nendeni mkatoe mandi, basi kuweni na usulubu mzuri katika kuwasomesha watu. Kuweni na usulubu mzuri. Msiwazogome watoto na kuwapiga na kutumia hilo ni jambo la mwisho kabisa. Mwanzo tumieni upole. Mwache yule mtoto akupende yule mwalimu, uone kama atahifadhi. Wallahi. Mwache yule mtoto akupende, apende ile ilmu, uone kama atasoma. Na mifano ya walimu wazuri kama iko mingi, na wakatoa wanafunzi wa kisawa sawa. Na mpaka yule mwanafunzi akiondoka ukubwani pia hamsahau yule mwalimu na ule wema aliomfanyia. Hili jambo ni muhimu sana. Kuna maelezo ya Sheikh Abdurrazzaq hapa, lakini wakati hauniruhusu kuyaeleza. Na mimi sina haraka, niliwaambia tangu na mwanzo na kitabu. Vitabu vyote tutamaliza tuende kingine, lakini hiki sina haraka. Maana hapa kuna wanafunzi kesho watakuja kuwa walimu wa Qur'ani, walimu, sio? Afadhali tuzungumze, tujipange polepole. Siku Allah akikujalia kuwa wewe ni mwalimu, ujue uslubu utakaotumia katika na akhlaq utakaokuwa nazo katika kuwafundisha watu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.